Na kamati ya bunge kuhusu fedha na mipangilio imezuru kaunti ya Lamu kutathmini miradi ya serikali inayoendelea kujengwa kaunti hiyo. Kamati hiyo inayoongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga imesema bandari ya pili ya Lamu katika eneo hilo itakuza uchumi si tu kwa eneo hilo bali kwa taifa. Kwa upande wake, mbunge wa Lamu Magharibi Stanley Muthama ameitaka serikali kuwekeza fedha zaidi ili kusaidia kuunganisha maeneo ya kisiwani na bandari hiyo.
Sisi tumekuja hapa kama kamati ya bunge la kitaifa, kamati ya fedha, Finance and National Planning. Tumekuja kuangalia vile maneno ya port ya Lamu inaendelea, vile kazi inaendelea na yale ambayo ni changamoto ambayo yanawakumba hapa, na tumeona wameendelea vizuri na kazi.
Na jambo lingine ambalo tumeliona ni kwa sababu wakaaji wa Lamu wako na matatizo makubwa katika hii mkanda. Huu mkanda wakati maji yameondoka pale sehemu ya Manda na kati ya Manda na port ya Lamu na hapa Lamu port kunakuwa maji ikiondoka kunakuwa na ukame ama kunakuwa ni bahari, boti haziwezi vuka. Kwa hivyo katika kuzunguka huku tumeweza kuwasiliana na watu wa port, na kama kamati kupitia kwa chair lady tumeona kwamba kuna umuhimu watu wa Lamu wasaidiwe, hiyo channel iweze kuchimbwa, itolewe hiyo matope ama hiyo mchanga, ili boti ziwe zinaweza kutoka Rasini, zatoka Faza, zinatoka hata Lamu town, hata Manda, na wakaweza kupita kwa urahisi.